Kwa vile Python inatumika kuweza kufanya automation na kuweza kusimplify vitu mbalimbali, bila shaka kuna umuhimu wa kuweza kufahamu namna gani tunaweza tukazitumia arithmetic operators ili kuweza kutusaidia katika automation za aina mbalimbali ambazo tutazitengeneza kupitia katika Python programming language. Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed kutoka SomaTaaluma, ambapo katika lesson hii tutakwenda kuziangalia arithmetic operators za aina saba ambazo mostly ama commonly zinatumika katika Python. By list ni kama ambavyo unaziona, kuna addition, subtraction, multiplication, division, modulus, tuna exponentiation ama exponency, lakini vile vile tuna floor division. Hivyo tukianzia na subtraction, kwa vile ambavyo tumeweza kufahamu katika lesson zilizopita vitu vya aina mbalimbali tayari tumeshaweza kujifunza, so tutakwenda kuenda directly kwa create variable yetu, maybe number 1 ni sawa sawa na 5 na maybe number 2 ni sawa sawa na 10. So tukianzia ya mwanzo kabisa, tunaweza tukaandika variable yetu maybe ya answer ni sawa sawa, tukaandika number 1 ya mwanzo ni addition. So tutakwenda kuweka plus sign, tutaandika number 2 hapa. Tukija zetu tukiprint ans ama answer yetu tutakapokuja kuiprint na tukirun automatic tunakuta tumepata 15. Hivyo tunaweza tukafanya addition katika Python programming language yetu, lakini vile vile tunaweza tukafanya subtraction. So instead ya kutumia plus tutakwenda kutumia minus, nayo tukisave tukirun tumepata 5. Okay? Kwa sababu huku tuna 5 toa 10 tutakuwa tunadaiwa 5. So ina perform na ina work well. Lakini ya tatu tunayo ni multiplication. So multiplication itakuwa tunakwenda kutumia shift na namba 8, ama kwa lugha nyingine inafahamika kama ni asterisk. 5 mara 10 bila shaka tupate jawabu 50. Ndivyo kama ambavyo tumeweza kulipata. Maybe tunayo nyingine ambayo inafahamika kama ni division, kugawa. Let's say labda tuweze kuzichange hizi. Maybe tuwe tuna 20 gawa kwa 10. So katika kugawa katika Python programming language tunakwenda kutumia forward slash. Hii ndio inafahamika kama ni division. So tutakapo start automatic tumekuja kupata jawabu letu ambalo ni 2.0, ndio ambalo tumeweza kulipata baada ya kuweza kuitumia division. Lakini tunayo arithmetic operator nyingine ambayo inafahamika kama modulus. Modulus kazi yake kubwa ni kuweza kureturn ile remainder ambayo imepatikana baina ya nambari mbili. Tunaposema remainder ni kitu gani? Let's say tumeandika hapa tunayo katika namba 1 tunayo namba 10. Then katika nambari 2 tukawa tunayo namba 3. Bila shaka ukichukua 10 ukigawa kwa 3, tukiangalia katika 10 tunazo tatu ngapi? Tunazo tatu tatu. Lakini kutakuwa kuna moja ambayo imebakia. Hii ndiyo modulus kazi yake. Kazi yake anakuja ku return ile moja ambayo ilibakia. It means anazichukua zile full ambazo zimepatikana, anaziondoa, anaachana nazo, anakurejeshea kile ambacho kilichozidi. So modulus katika Python hii inakuwa represented kwa kutumia percent ambayo ni sawasawa na shift namba 5 katika kompyuta yako. So utakapoandika hivyo inafahamika kama hiyo ni modulus. So 10 modulus ya 3 tukiingiza moja kwa moja tumeweza kupata 1, kwa sababu ukichukua 10 ukigawanya kwa 3 utazipata zimo 3 na itakuwa imebakia moja. Na hiyo ndio modulus. Lakini vile vile tunayo assignment operators nyingine ambayo inafahamika kama ni exponentiation ama masuala ya kuweza kufanya exponents. Bila shaka exponent unazifahamu vizuri, lakini in terms of representation inawezekana labda tukawa namba yetu hii maybe ikawa ni 2 na hii maybe ikawa ni 4. So ili kuweza kupata exponent ya 2 na 4 tunaweza tukaandika double asterisk. So automatic tumekuja kupata jawabu letu ni 16, na hata kama utakwenda kuifanya hii basi bila shaka utapata jawabu hilo hilo 16. Na assignment operators ya mwisho inafahamika kama ni floor division. Floor division hii kazi yake kubwa inachukua zile ambazo ziko kamili na ambazo hazijatimia anaziacha. Ni kinyume cha modulus. Modulus ameturejeshea remainder, lakini floor division yeye remainder ndo anaisamehe, anatuletea nyingine.
Anatuletea zile ambazo ziko full, na floor division inatoka kutumia forward slash mbili. So let's say tukaandika zetu hapa 10 na hapa tukaandika zetu tatu yetu ile ile. Tutakapo save na tutakapo run, jawabu letu tumekuja kulipata tatu. So operators hizi ama assignment arithmetic operators hizi zinatumika katika mazingira tofauti tofauti. Inawezekana ukawa unafanya calculation ama kuweza kufanya automation. By any means, hizi ni muhimu arithmetic operators kwa sababu utahitaji kuweza kuzitumia katika mazingira tofauti tofauti. Let's say mfano mfupi, umehitaji wakati user anapojiregister katika system ukamwambia aingize maybe tarehe yake ya kuzaliwa. Unaweza ukazitumia arithmetic operators kuweza kucalculate mtu huyu ana miaka mingapi sasa hivi automatic by system, ili kuweza kuepusha by errors ama human errors kwamba akaingiza na miaka 16 au kaingiza pengine na miaka 50, kumbe alikuwa na miaka haijatimia. Unaweza ukazitumia arithmetic operators kuweza kufanya calculation wewe mwenyewe. Na hizo ndio arithmetic operators kupitia katika Python programming language.